KTN News, Nairobi.
Tukiachana na hayo mtazamaji, ni kwamba wakulima katika eneo la Kanagoni huko Magarini, kaunti ya Kilifi walifanya maandamano ya amani kutokana na kile wanachokitaja kama uvamizi wa ardhi yao na wafugaji kutoka kaunti ya Tana River. Aidha, wanadai kwamba wafugaji hao ni wajeuri na wanalisha mifugo wao katika mashamba yao. Wakiwa wamejihami kwa mikuki na visu, wakulima hao walishangazwa na hatua hiyo, kwani ardhi inayovamiwa inazingirwa na utata, pia inapiganiwa na kampuni moja ya chumvi.
Tumeshuhudia utovu wa usalama katika kutoka kwa majirani zetu wenye asili ya Kisomali kutoka Tana River. Kwamba Wasomali hao wamekuwa wakitisha wakulima wasipande katika mashamba yao, na endapo watafanya hivyo wataona.
Mimi hata hivi ninavyosema tutatoka polisi pale na ishu ya hawa hawa jamaa. Hivi sasa kule tumeambiwa wale wenye mashamba kule wasipande, hata wangojee mpaka mkutano mwingine, na huu ni msimu wa watu wapanda. Hii mambo itakuwaje?
Kufikia sasa maisha yetu yako hatarini. Tumejaribu kuchukua hatua iwezekanavyo, tukaenda polisi, tukachukua binamba ndio hizi, lakini still tunaona hatua bado haijachukuliwa.
Tunaomba amani katika kijiji cha Kanagoni. Kuna njaa jamani, tuhurumieni wahusika, tuhurumieni. Tunachoka kwa gharama, lakini hatuli, tunaishi kwa shida, tunaishi bila amani. Tufikirieni, sisi tunateseka.
Kuna mahali hapa huko chini kuna watu wengine kama chama hawa Giriama Lete anaitwa Kumbuka. Sasa hawa Kumbuka ni watu ambaye anauza hii ardhi, anausia hawa. Sasa hawa wamekuja mpaka ameingia mumuji yetu huko Tana River. Sasa kama sisi tunataka hata sisi tushika shamba, anasema nyinyi hawezi kushika.
Saa hii mpaka watu wanaandamania ni hakuna amani, ni eneo ya Kemsalt ambapo watu wote wameondolewa. Sisi ni wafugaji, hatuna mashamba katika hizo shamba, sisi hatukulima shamba pale, sisi ni wafugaji tu pale, ng'ombe zetu, mbuzi zetu. Kwa saa hii tunapata malisho.
Uhusiano wa kimapenzi wa jinsia moja.